Pale Tabata, Dar es Salaam, tufuatilie, tutakuwa online leo. Kila atakachoongea Saidi Ramadhani hapa tutakirusha moja kwa moja kwenye chaneli zetu, lakini kama una TV yako fungulia channel 10, channel 10, utatuona moja kwa moja. Nataka niwaambie kwamba huyu hapo mwanzo alikuwa anaitwa Stefano, alikuwa anaitwa Awazi Saidi Ramadhani, lakini sasa Mungu amembadilisha, ndio maana anacheza kwa furaha. Anaitwa askofu wa jimbo la Kilimanjaro, anaitwa Stefano Ramadhani. Amemkiri Yesu hadharani, na mimi ninayezungumza na wewe ni mkurugenzi wa UGR kutoka pale Mirerani. Mungu awabariki. Karibu askofu.
Haleluya.
Bila kuchelewa, askofu alianza kwa kutoa documentary fupi ya maisha ya Yesu. Twende pamoja.
Manake Mungu ameamua kuwatumia wanadamu. Yaani Mungu ameamua kuwatumia wanadamu kwa ajili ya wanadamu wenzio. Na ndio maana Yesu alivaa ubinadamu, akavaa umbo la kibinadamu, akaja kwetu, akazaliwa, akanyonya maziwa ya mwanadamu aliyemuumba mwenyewe. Kwanza alikaa tumboni miezi 9, alafu akazaliwa mahali pachafu. Maandiko yanasema alifanyika kuwa maskini ili sie tuwe matajiri, lakini hutaki huo utajiri. Akakuwa, akaishi maisha ya kitoto, akacheza michezo ya kitoto. Akakuwa yule kijana katika kimo akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Na miaka yake ilipofikia kama siku 8, akapelekwa katika hekalu, akakutana na mtu mmoja anaitwa Simeon, akambariki Yesu. Maana ni kanuni ya kibiblia kwamba mtoto anapozaliwa abarikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu akabarikiwa akiwa na siku 8. Akakuwa, miaka yake 30 ilipotimia, akaenda Yordani.
Amen.
Akamkuta mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji. Akamwambia Yohana, nimekuja ili nibatizwe. Yesu Yohana akamwambia, wewe yapasa mimi nibatizwe na wewe, alafu inakuwaje? Yesu akamwambia, sikiliza, imenipasa kutimiza haki yote.
Yote.
Huwezi kukwepa neno la Mungu linasemaje? Haki yote. Maana yake ni pale Yordani alipobatizwa ubatizo wa maji tele. Akatoka pale akaenda mlimani akafunga siku 40. Akaona njaa, mjaribu akamjia. Akamwambia, ikiwa ndiye mwana wa Mungu, badilisha jiwe hili liwe mkate. Yesu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Haikuishia hapo, akampeleka akamwambia, hey, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini katika kilima hichi, maana imeandikwa atakuagizia malaika wake, watakushika wala hutajikwaa. Akamwambia, wewe, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Neno kwa neno tunamshinda shetani kwa nini?
Neno.
Kwa neno. Haleluya.
Amen.
Akamwambia, okay, haitoshi. Umeona milki hii ya dunia, fahari zake zote hizi, utakaponisujudia nitakupa. Yesu akamwambia, ondoka kwangu shetani wewe, imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako peke yake, yeye ndiye anayestahili kusujudiwa, sio wewe shetani. Toka kwangu. Shetani tunamfukuza kwa nini?
Neno.
Kwa neno. Asikupate kwenye kipengele chochote cha neno.
Neno la Mungu linasema hapa, pita hapo hapo, Hakuna maswali.
Pita.
Haleluya!
Amen.
Wala usitafute injili zinazopotosha neno, fata injili zinazoenda sawa na neno la Mungu.
Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo akakuwa yule, wakamwona wakamdharau, lakini kumbe ndani yake alikuwa ni Mungu.